Sisi ni taasisi tumewasilisha vifaa vya michezo vichache, lakini huu ndio mwanzo. Tumeleta mipira mitatu, tumeleta filimbi, tumeleta na jezi pia. Tunaomba mvipokee, tuko pamoja na nyinyi. Tunaahidi kutoa ushirikiano kuhusiana na swala la michezo. Taasisi inahusika na kukuza vipaji kuanzia watoto wa umri wa miaka 5 na kuendelea, kukuza na kulea vipaji. Lakini taasisi pia inahusika na mambo ya afya, afya ya mwili na akili. Kwa maana gani? Michezo ni afya. Na hata mwalimu kwenye kazi zake alikuwa anaongelea michezo, lakini afya pia. Kwa hiyo tunatarajia kutoa misaada vituo vingi kwa watu wengi kadiri tuwezavyo, lakini tunatarajia kuwa na academy huko mbele. Tunaomba ushirikiano kwa sababu tuko hapa kukuza vipaji, na vipaji ni hazina la taifa la kesho, kwa maana pia na uchumi wa taifa utainuka kwa kupitia vipaji vya watoto. Kwa hiyo kwa serikali, uongozi mzima, wafanyabiashara, kwa mtu yoyote tunaomba support.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru mwenyekiti wa TASI mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uongozi mzima wa kutuletea wadau wetu wa Kashasha Foundation. Wamefika hapa shuleni kwa lengo moja tu, kutusapoti vifaa vya michezo. Kwanza tunawashukuru sana kwa sababu sijui kwa nini mwenyekiti amewiwa akawaleta wadau hapa shule ya Uhuru Mchanganyiko, wakati Dar es Salaam ina shule nyingi ambazo zinatoa huduma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwanza kwa hilo niwashukuru. Pia shukrani nyingine za pekee ziende kwa taasisi ya Kashasha Foundation kwa kutuletea vifaa vya michezo. Tunajua kabisa kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo inajenga upendo, michezo inajenga ushirikiano. Kwa hiyo ametuinua kwa kweli hapa shuleni. Na hivi mnavyowaona watoto wetu au wanafunzi wetu wa Uhuru Mchanganyiko ambao wana mahitaji maalum, hasa wanafunzi wenye albino na wanafunzi wasioona pamoja na wanafunzi wenye ulemavu wa akili, wanashiriki kwenye michezo. Huwa siku zote hatuwaachi, hasa kundi hili la wanafunzi wenye albinism pamoja na wenye ulemavu wa macho, huwa wanashiriki michezo mbalimbali, hasa hii michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, huwa wanashiriki hadi kufika ngazi ya taifa hadi Afrika Mashariki. Kwa hiyo vifaa walivyotuletea kwa kweli wametuinua mno. Kwa hiyo na niwaahidi kwamba vifaa hivi tutavitumia kulingana na malengo aliyotuambia, tutavitunza, na nina imani kwamba si kwamba wamefika hapa kwamba ndio basi hawatafika tena. Nina imani kwamba wamefungua milango, na ninawaomba pia mtakapowiwa tena mfike kwa mara nyingine kwa ajili ya kusapoti vifaa zaidi vya michezo ili watoto wetu waweze kupata michezo inavyostahili au inavyostahili kama wanafunzi wengine.
Asante, asante. Na nikianza kwa haraka haraka, Simba ndio wanaanzisha mpira ule, anapiga mpira mrefu mbele, Musa Kamara anaweka mpira katikati kwake Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwake Che Malone Fondoh, Fondo na boli, mpira wake Debora Fernandes Amando, kata mpira katikati, bado nao Jean Charles Ahoua, lakini anakwenda na ukataa vizuri kabisa Ibrahim Abdullah Bacca. Ibrahim Abdullah jaza mpira mmoja mbele kwake Bakari Nondo Mwamnyeto, anarudisha mpira nyuma kabisa kwa Nixon Kibabage, chapa mpira mmoja kwake Prince Mpumelelo Dube, jaribu kuweka mkwaju ndani, lakini Musa Kamara anakwenda nao na anaunyaka mpira ule vizuri kabisa.
Watu.
Bravo.
Kelele. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya. Musa Kamara anapiga mpira mrefu mbele. Shomari Kapombe na sota nao bado Shomari Kapombe na mpira katikati kwake Mohamed Hussein, kwake Debora Fernandes Amando, Steven Mukwala, Mukwala na boli kwake Jean Charles Ahoua, Valentino Mashaka na boli, Varo Sweka la boli, Valentino Mashaka cheza mpira katikati kule bado nao Jean Charles Ahoua, weka mpira katikati kwake Debora Fernandes Amando, Amando kamata mlinda mlango Djigui Diarra, Maxi Mpia Nzengeli jaza mpira mlango kwake Stephane Aziz Ki, bado nayo Stephane Aziz Ki, weka mkwaju ndani kwake Maxi Mpia Nzengeli. Bao la kwanza wanapata Dar es Salaam Young Africans. Ilipigwa miza block basi akaenda kuzama ndani ya kamba.